Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Moja kati ya taarifa ambazo zimebamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya ziara ya Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron kuelekea huko nchini China. Je, anafuata nini huko China? Basi endelea kuwa nami nikujuze kwa undani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaanza ziara yake siku ya kesho ya Jumatano ya Aprili 5 kuelekea huko nchini China. Na katika ziara yake ataambatana na Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, ambao watazuru huko China kukutana na mkuu wa nchi hiyo kubwa ya Asia Xi Jinping na kuangazia kuendeleza uhusiano wa siku zijazo kati ya nchi hizo mbili pamoja na uhusiano kati ya China na EU na kubadilishana maoni kuhusu masuala ya kimataifa pamoja na kikanda. Baada ya Rais Xi Jinping wa China kuzuru Urusi kukutana na Rais Vladimir Putin katikati ya mwezi Machi, kumekuwa na msururu wa shughuli za kidiplomasia karibu na Beijing. Wakati Washington inatazama nguvu inayoendelea ya Asia yenye uthubutu kupitia msingi wa uhasama, ikitaja kuwa mshindani wake mkuu wa kimataifa na tishio la usalama, viongozi wa Ulaya wamepiga hatua kuelekea Beijing. Hivi majuzi tu Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alizuru kwenda China. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell pia anatazamiwa kufanya ziara mjini Beijing wiki ijayo. Leo Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen atakuwa Beijing na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez alikuwepo wiki iliyopita na nitasafiri wiki ijayo pia. Kwa hivyo kama unavyoona, wazungu wengi wanaenda China, Borrell aliwaambia waandishi wa habari. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock huenda akafuata mkondo huo wakati fulani katikati ya mwezi Aprili. Kuanzia Aprili 5 hadi Aprili 7, mwaliko wa mwenzake wa China Xi Jinping, ambapo Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa atawasili Beijing, atafuatana na rais huyo wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ambaye alimwalika kuungana naye. Lakini madhumuni ya ziara hii ni nini na kwa nini kiongozi wa Ufaransa anahitaji kwenda na rais wa Tume ya Ulaya Bwana Ursula von der Leyen? Mnamo tarehe 3 ya mwezi Aprili, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilithibitisha ratiba ya ziara ya kiserikali ya siku 3 ya Bwana Emmanuel Macron nchini humo na kusisitiza kwamba kiongozi huyo wa Ufaransa atakutana na Rais Xi Jinping. Rais Xi Jinping atafanya naye mazungumzo ili kupanga kwa pamoja na kuongoza maendeleo ya baadaye ya uhusiano wa Uchina na Ufaransa na kuimarisha ushirikiano kati ya China, Ufaransa na Ulaya katika nyanja mbalimbali. Watabadilishana maoni ya kina kuhusu masuala makubwa ya kimataifa na kikanda. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Mao Ning, aliwaambia waandishi wa habari. Lakini pia katika ajenda ni mazungumzo ya Macron na Li Qiang, waziri mkuu wa baraza la jimbo la Uchina, na Zhao Leji, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la kitaifa la umma ambalo ni bunge kuu la China. Kama sehemu ya ziara yake, Macron pia atatembelea mji wa Guangzhou katika jimbo la kusini la China. Wengi wanajiuliza, je, hii ni haiba ya kukera au kampeni ya shinikizo? Safari ya Macron nchini China inatarajiwa kuwa ya kusawazisha kwa kiasi fulani, kwa mujibu wa wachambuzi wa pande zote mbili, kwani kiongozi huyo wa Ufaransa yuko kwenye dhamira ya kujaribu kuizuia Beijing kuiunga mkono Urusi, lakini bila kumtenga mshirika mkuu wa Beijing wa kibiashara na mchezaji wa kimataifa anayezidi kuthubutu kukua kila kukicha. Zaidi ya hayo, ziara hiyo inakuja dhidi ya hali ya nyuma ya mabadiliko muhimu ya kijiografia na kisiasa, wakati Marekani imepandisha ushindani wake na Uchina hadi kufikia kiwango cha juu zaidi, huku ikishikilia Ulaya ikikabiliwa na mzozo wa nishati na kurudisha nyuma vikwazo vya Urusi kwa nguvu zake zote. Moto huo nchini Ukraine unatarajiwa kuwa ajenda kuu katika ajenda za mikutano ya Beijing wiki hii, huku Macron na von der Leyen wakionekana kusisitiza dhamira ya Umoja wa Ulaya kuunga mkono kwa urahisi mstari unaoongozwa na Washington kuhusu kuunga mkono utawala wa Kiev. Kabla ya ziara ya Uchina mnamo mwezi Machi, Macron alifichua kwamba alikuwa amejadili safari ijayo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, akisema walikuwa na maono ya pamoja ya kushiriki na China ili kuweka shinikizo kwa Urusi.
Mtu anaweza kutarajia mbinu hiyo hutumika wakati wa ziara ya serikali ya siku tatu. Marais wa Ufaransa na China watafanya mijadala ya kina kuhusu vita vya Ukraine ili kufanya kazi ya kurejesha amani na kufuata sheria za kimataifa, hasa uadilifu wa eneo na mamlaka ya Ukraine, ofisi ya rais wa Ufaransa ilisema katika taarifa yake kabla ya ziara hiyo. Macron anayekabiliwa na machungu ya kuzuia maandamano ya uzeeni nyumbani kwake anaonekana kuhangaika nafasi ya kucheza na kanda kwenye maeneo yenye nguvu katika eneo la Asia Pacific kutokana na maeneo ya ng'ambo ya nchi hiyo kujivunia takribani raia milioni 1.6. Eneo hili ni kitovu cha ushindani wa kisiasa wa kijiografia, huku Washington ikicheza misuli kwa hamu ya kuzidisha moto wa mvutano kati ya China bara na Taiwan. Wakati huo huo, mafanikio ya Uchina katika upatanishi ni dhahiri ni macho kwa Macron, ambaye wakati mmoja alijivunia masaa ya simu na Vladimir Putin mnamo mwaka 2022 katika onyesho la juhudi za upatanishi. Lakini wakati huo huo, Beijing imetoa mapendekezo yenye jumla ya hoja 12 kwa ajili ya kutatua mgogoro huo wa Ukraine kama inavyotarajiwa. Utawala wa Biden ambao umeendelea kuchochea mzozo wa Ukraine umeendeleza vita vya wakala dhidi ya Urusi, ulipuuza mpango huo kama ungefanikiwa, kutokana na madai kwamba ni tishio linalokaribia la Uchina kusambaza mauaji, lakini pia kusambaza silaha kwa Urusi. Dhana hii ya mwisho imekataliwa na Moscow na Beijing, lakini zaidi ya hayo, mwezi Machi, Jamhuri ya Watu wa China ilipitisha makubaliano ya kihistoria ya maridhiano kati ya Iran na Saudi Arabia, na wapinzani hao wawili walitia saini makubaliano ya kurejesha uhusiano kamili wa kidiplomasia na kuinua hadhi ya China kama mpatanishi mwenye ushawishi. Maafisa wa Umoja wa Ulaya hawana chaguo ila kutambua mafanikio ya China katika upatanishi na kupiga mbizi katika jukumu la umuhimu mkubwa wa kisiasa wa kijiografia. Hata hivyo, China ambayo inaendesha biashara zake katika mataifa ya Ulaya ni wakati ambapo inaona ni muhimu kufanya mazungumzo na nchi washirika katika biashara zake. Lakini wengine wanatazama, je, hii haitakuwa ni propaganda za Marekani kwa Uchina baada ya kuwaruhusu wadau wake wa karibu, kwa maana watu wa Ulaya, kuelekea huko nchini China, wakati ambapo mzozo kati ya Uchina pamoja na Taiwan ambao unaochochewa na Marekani unazidi kukua kila kukicha. Akifikiria kuhusu ziara inayokuja na matokeo yake, mbunge wa zamani wa Ufaransa Florian Philippot alikuwa na shaka. Kwanza kabisa aliona inashangaza kwamba Emmanuel Macron anaenda China na Ursula von der Leyen. Anasema Ufaransa inajiweka chini ya usimamizi wa Umoja wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na wakati wa ziara rasmi katika nchi nyingine. Hii ni ishara ikiwa Emmanuel Macron atamchukua Ursula von der Leyen pamoja naye, ina maana kwamba nchini China atatoa kauli sawa na atakavyo. Haya yatakuwa matamshi kwa maslahi ya Washington na NATO. Philippot, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Eurosceptic cha Ufaransa cha The Patriot, alisisitiza kwa vyombo vya habari akisema, sitarajii chochote maalum kutoka kwa ziara hii ya Emmanuel Macron. Nadhani ataendeleza propaganda za Marekani ambazo ni za kichochezi dhidi ya Urusi. Pia inazidi kuwa na fujo kuelekea Uchina na kinyume na mhimili unaoibuka wa Kirusi Kichina ambao unazidi kuwa wazi na wazi. Leo Ufaransa iko mikononi mwa Umoja wa Ulaya na NATO, yaani mikononi mwa Marekani, Florian Philippot alihitimisha. Kadhalika, ziara hii inatazamwa pengine inaweza labda watu wa Ulaya wanaweza kumshinikiza Bwana Xi Jinping kuondoa vile vipengele vyake 12 ama kujadili zaidi kuhusu vipengele hivyo 12 vya kumaliza vita huko nchini Ukraine. Lakini ni wazi China imekuwa miongoni mwa nchi ambazo ukiachana na ushawishi wake, lakini zinajiamini katika kile ambacho inakitenda. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.